Mja fulani ni kama anaielezea talijama ya maisha yake, historia ya maisha yake. Nasema msinione mimi nimefanikia, lakini mimi ni mahulukutabu, maana kwamba nimepitia matatizo mengi wakati ninakuwa. Kwanza nilikuwa ni kiache. Kiache ni mtoto aliyefiwa na mamaye wakati anapozaliwa. Mimi nilikuwa ni kiache, mimi ni mtoto ambaye alikuwa katika mazingira magumu. Mimi ni mtoto mtule. Mtoto mtule maana kwamba disadvantaged child. Mtoto mtule ni disadvantaged child, mtoto ambaye hajafanikiwa katika maisha yake. Sasa nikaangukia katika mikono ya Mama Kambo. Mama Kambo, mama wa Kambo alikuwa ananifanya inda na tadi. Inda ni uchoyo, tadi ni ujeule. Alikuwa ananifanya uchoyo na ujeule. Anafaa kunilisha jandala. Jandala ni nini? Jandala ni chakula kinachobaki. Mtu mmoja anakula, halafu kile kinachobaki anakupatia. Kile ndicho tunachoita jandala. Mimi mama wa kambo alikuwa anafaa kunilisha jandala ya watoto wake. Watoto wake wanakula, halafu wakashiba, kile kinachobaki ndiyo alinipa mimi. Ananilisha jandala. Hata huku mjini wadada wa kazi wengi wanakula jandala, wanafaa kula jandala ya mabosi wao. Si vizuri kula jandala, lakini ndiyo hali rahisi sana. Lakini huyo mja anasema kilichonifanya mimi nifanikiwe ni kutokukata tamaa. Kutokukata tamaa na kupiga moyo konde ndiyo silaha jalabati. Jalabati iliyojaribiwa, iliyothibitishwa ikaonekana inafaa. Silaha jalabati. Silaha ambayo imethibitishwa kuwa imefaa, ikaonekana kuwa ni madhubuti. Anasema ni silaha jalabati itakayokusaidia kuendelea katika maisha yako, kuendelea katika ulimwengu huu wa halubu, ulimwengu huu wa lakadha, ulimwengu huu wa taabu, ulimwengu huu wa mateso. Ustahamilivu ni silaha jalabati, silaha iliyojaribiwa na kuthibitishwa kuwa ni silaha madhubuti. Sasa unajiuliza mimi Jean Claude nazungumza kitu gani? Nazungumza ususwani. Ususwani ni ule ujasiri wa kukabiliana na mitihani ya dunia. Wewe unakutana na mitihani ya dunia, ujasiri wa kupitia hiyo mishale ndiyo tunaita ususwani. Ndio Waswahili wakati mwingine wanasema si vizuri kula jalabati, si vizuri kula jandala ya mtu mwingine. Kula jandala si vizuri. Langu jina ni Jean Claude NIYOMUGABO wa bado wakatabahu fakir nayayuka huku nikweweseka kwa tuluhani. Naam. Fanye subscribe, share and comment. Asante sana, nawapenda sana. Tuendeleze ulumbi. Ulumbi kila pahala. Na hata Ulaya watajua kuwa ulumbi huko. Ulumbi unapatikana katika bara letu la Afrika. Ingawa mimi ni Mnyarwanda, lakini wewe Mswahili jaribu kufanya subscribe, ujifunze misamiati mipya kutoka hapa nchini yetu Rwanda.